Baba Levo,
Ndiyo kiongozi.
mambo vipi?
Salama ka TV, sawa.
Eh. Uko Dar es Salaam au umeshafika Kigoma?
Nipo Kigoma, nilikuja huku kwa ajili ya ziara ya kisiasa, lakini kwa ajili ya pia ya show ambayo itafanyika Jumamosi hapa kwa ajili ya uzinduzi wa wimbo wangu wa tena hapo One Lounge.
Mm. Ah, okay.
Ndiyo.
Niliona ulipost kwamba unakuja kwa ajili ya masuala ya kwenda kuchukua fomu.
Yes, ndio siasa hiyo sasa.
Mm. Okay. Haya. Sasa wakati upo huko Kigoma, huku kinacho trend ni post ya Shilole.
Ndiyo. Na najua nimeona tangu jana
Yeah, post. Mm.
usiku Shilole aliniambia kwamba mume wake amempiga sana, na akanitumia picha zikionyesha kwamba amepasuka pasuka vibaya sana, na lakini akaniambia usizipeleke hizo picha sehemu yoyote kwa sababu bado sijajua nifanye nini.
Mm. Mm.
Na mimi nikamwambia tulia, nikamwambia relax, tufanye maamuzi ambayo atakuwa sahihi. Lakini roho iliniuma sana nilipoona Uchebe amempiga usoni.
Mm.
Unajua mke wake yaani Uchebe anapaswa kuheshimu uso wa Shilole kwa sababu ndio biashara yao, ndio mtaji wao wa kuingiza fedha kwenye familia.
Mm.
Angemzabua hata mgongoni, sehemu zingine zozote, hata kwenye Shilole ana kubwa angepiga kwenye, lakini ameenda kumpiga usoni, anampasua pasua, ina maana anaharibu biashara yote na kila kitu.
Mm.
Sasa anataka watu wawe wote waswali hii na waanze kusala, watapata hela wapi?
Mm. Pengine Baba Levo, wewe ni mtu wa karibu sana na Shilole.
Yeah. Ndio.
Shilole ameandika ujumbe huu akisema sio kwamba alikuwa na furaha, alikuwa anapitia mateso kwa muda mrefu.
Mimi najua kila kitu na I know everything. Magomvi mengi madogo madogo tumekuwa tunayasuluhisha na kuisha, na mimi nimekuwa namkazania sana atulie kwenye ndoa yake, kwa sababu tumepigania sana yeye aolewe, akaolewa. Kwa hiyo nilikuwa namshauri kila siku atulie kwenye ndoa ili ndoa iweze kudumu, lakini magomvi yamekuwa ni kila kukicha, ni magomvi, umeona bana.
Mm.
So mwisho wa siku ndio imetokea sasa hivi tumefuga donda limekuja kutumbuka. Unawezaje kumpiga tajiri? Unawezaje kumpiga mtu ambaye ndio tajiri anaendesha mchakato? Unampiga kwenye uso, unapiga kila kitu. Yule atakuwa amemisi ukapuku, arudi kwenye ukapuku wake bana.
So matatizo haya yanakuwaga ni yapi ambayo mnayasolve kila siku, anapigwa kila siku?
Wivu wivu tu, mara wivu wa hivi, wivu wa hivi, kalikwenda karudi, wivu wa hivi.
Nimekupiga mara
Lakini mimi niseme wazi, Shilole baada ya kuolewa alitulia sana, alitulia sana.
Mume wangu hawezi kunipiga.
Tuliacha mambo mengi ambayo tulikuwa tunafanya vurugu hapo nyuma, tuliyaacha ili ndoa idumu.
Wanasemaga maisha haya, what goes around comes around. Kwa hiyo ulimtia vibao, mimi nimepigwa vibao na Uchebe.
Lakini sasa tunaona kwa hili bora tu, mimi kwa upande wangu, ushauri wangu, bora waachane, kila mtu ashike njia yake, biashara imeisha.
Mimi nikipigwa na mume wangu nasikia raha sana pale ambapo nimekosea. Kama nakosea kwani usipige?
Aende akapigane na watu stejini, mabondia wapambane huko.
Ushawahi kujaribu labda kuongea na Uchebe kwamba bwana hebu
Tushaongea sana, tushasuluhisha ngumi mara zaidi ya mara 54, tushasuluhisha. Mimi nadhani Uchebe amekuwa amefikia hatua ameota mbawa, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea, hata kama amefuma, amefanyaje, huwezi kumshambulia mtu usoni.
Mm.
Mwendeleo nzuri, unashambulia biashara.
Mm.
Ile sura ndio Shishi Food, ile sura unaiona Shilole ndio Shilole ambayo tunafanya naye mangoma yanaita. Atapigaje video na hayo Manundu? Siku ya 7/7 amemtoa Manundu 7.
Mm.
Ni mtu wa hovyo hovyo hovyo. Aachwe ili arudi mtaani, aniachie hoteli na mimi baki najigaragaza na kula najigaragaza.
Pengine makosa mengine ambayo yalikuwa yanasababisha Uchebe
Makosa gani bana? Mtu huyo ameshashindwa. Yeye huyo ameshindwa kuvumilia makosa gani? Aache tu.
Mm.
Aachwe, ndio maisha yake huyo, aachwe.
Mm. Ulishawahi labda kumshauri Shilole labda aende kwenye sheria kidogo labda kwa sababu
Hakuna, tulikuwa tunasuluhisha kama familia ndani, tunasuluhisha magomvi kwamba acha yameisha, tunaficha mambo yetu ndani. Sasa ndio kaja kumpasua.
Mm. Mm.
Kampasua pasua vile. Roho imeniuma sana kwa kweli. Na nimemwambia Shilole kama inawezekana aje tu Kigoma apumzishe nafsi hata kwa wiki mbili ili akili itulie, atarudi Dar es Salaam.
Kwa hiyo Umeshaongea naye pengine baada ya kuposti?
Nimeongea naye tangu jana usiku, nimeongea naye, nimemwelewesha kama inawezekana aje apumzike kidogo basi.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Na Uchebe labda ulimtafuta?
Ijamtafuta Uchebe, sio rafiki yangu bana, mtu amempasua, amepigwa wapi Uchebe? Mtu amempasua hivyo, mtu mtafuta nini?
Kauli zako zinanionyesha kwamba pengine tukio la leo ni kubwa zaidi, yani leo kampiga zaidi.
Kampiga zaidi ya siku zote, siku zote anamzabua sehemu ambazo panavimba ndani kwa ndani, patapoa, biashara inaisha, ndoa inaendelea. Unaweza kumpasua sura.
Post yake inaniambia anasema matukio mengine aliyowahi kupost kama hivyo kuvimba jicho. Kwa hiyo kuna kipindi zilisambaga hizi taarifa za kwamba alipigwa lakini akaficha. Ni matukio haya ni series hii.
Yes. Sasa mwisho wa siku kilichokuja kutokea, mimi naona bora waachane, kila mtu afanye mambo yake. Basi Uchebe hatokufa, Shilole hatokufa, maisha mengine yataendelea, biashara imeisha.